Tanzania Adapts Podcast. Podcast hii inahusu mabadiliko ya tabia ya nchi na masuala ya jinsia Tanzania. Na ndani ya podcast hii utasikia kila kitu kuhusu mabadiliko ya tabia ya nchi na ni vipi yanaathiri maisha yako ya kila siku. Kila wiki utakuwa na mimi Mary Goret Richard na mgeni wangu wa wiki tukikudadavulia kwa undani. Tunaanzisha mjadala kujadili namna gani tunaweza kukabiliana kwa pamoja na mabadiliko ya tabia ya nchi Tanzania. Hupaswi kukosa kusikiliza kila episode. Hii ni ya kwako kama wewe ni mmoja kati ya watu wanaojali sana kujua namna mabadiliko ya tabia ya nchi yanavyoathiri watu nchini Tanzania na unatamani kujifunza zaidi namna tunavyoweza kukabiliana na mabadiliko hayo. Sikiliza kupitia YouTube account yetu, kisha subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata notification mara tu tutakapopandisha episode mpya hewani. Pia unatupata kupitia SoundCloud. Sikiliza, download na kisha share na wengine.
Tanzania Adapts Podcast.
Karibu sana kwenye Tanzania Adapts leo, na tunaongelea masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na namna ya kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo yanaathiri maisha yetu ya kila siku. Kama kawaida uko na mimi Mary Goret Richard, na tunapatikana kwenye majukwaa yote yanayorusha podcast, kuanzia kwenye Apple, Spotify, lakini pia tuko kwenye YouTube. Kwa hiyo unaweza kwenda kwenye hizo account zote ukatutafuta pale Tanzania Adapts na ukasikiliza vipindi vyetu vilivyopita. Lakini pia tuko kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Leo kwenye Tanzania Adapts bwana, niko na Rose Mjilo. Nimefurahi sana kwa sababu leo niko Arusha na Rose Mjilo yeye ni mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali ambalo linashughulikia masuala ya ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto kwa jamii za kifugaji. Natamani kusikia story nyingi sana leo Rose. Sasa na leo Rose atatuzungumzia moja kwa moja, mimi na yeye tutazungumza kwa pamoja namna ambavyo mabadiliko ya tabia nchi yanavyoweza kusababisha ukatili wa kijinsia kwa wanawake na watoto na namna ya kukabiliana nao, kwa sababu utafiti unaonyesha kwamba wanawake na wasichana ni kati ya makundi ambayo yanaathirika mara 14 zaidi pale majanga yanapotokea. Na hapa mabadiliko ya tabia nchi yanapotokea, Rose atatuambia wanaathirika kwa namna gani na uhusiano uko wapi, kwa sababu katika Afrika Mashariki hii sasa hivi tunakabiliana na majanga ya mabadiliko ya tabia nchi ikiwemo ukame ambako unaathiri zaidi ya watu milioni 37. Kwa mfano kwa Afrika Mashariki sasa hivi tunakabiliana na majanga hili la mabadiliko ya tabia nchi ikiwemo ukame ambao unaathiri zaidi ya watu milioni 37, na ukame unaongeza zaidi athari kwenye jamii, unasababisha stress, unasababisha mambo mengi sana ambayo ukirudia kwenye vipindi vyetu vya Tanzania Adapts vilivyopita utaweza kujua. Sasa Rose, hebu tuongee. Karibu sana kwanza kwenye show leo.
Nashukuru sana Mary, nashukuru sana. Nimefurahi pia kukutana na wewe, kwa hiyo nimefurahi.
Kwanza nataka kufahamu uhusiano uko wapi kati ya ukatili wa kijinsia na mabadiliko ya tabia nchi? Wewe kama mtaalamu ama mtu ambaye umefanya kazi kwenye jamii hii ya kifugaji kwa muda mrefu na experience ama tunaweza kusema
Kuna uzoefu mkubwa sana.
umeyaona mabadiliko ya tabia nchi kwa macho yako kabisa kwenye zile jamii za kifugaji, hasa swala la ukame.
Yes.
Hebu tuambie Rose.
Nashukuru sana dada Mary. Kwa kweli kwanza nashukuru kwa hiki kipindi kwa sababu ukizungumzia masuala ya mabadiliko ya tabia nchi na masuala ya ukatili wa kijinsia, kama mimi ninatokea taasisi ya Mimuti Women Organization, ni taasisi ambaye inafanya kazi katika jamii za kifugaji. Katika hizi jamii za kifugaji ukiangalia mabadiliko ya tabia nchi kwa kweli imekuwa ni kisababishi kikubwa sana inayosababisha masuala ya ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Kwa sababu ukiangalia namna gani sisi tunaangalia, je, mabadiliko ya tabia nchi inawezaje kusababisha ukatili dhidi ya wanawake na watoto? Tunasema wanawake na watoto kwa sababu ni makundi ambayo ni tunafanya nao, alafu pia ni makundi ambayo kila mahali inagusa, yani kila kinachotokea inamgusa mwanamke na mtoto. Sasa nazungumzia sasa kwenye jamii za kifugaji ambazo ndio nazofanyia kazi, alafu pia mimi mwenyewe ni mfugaji. Na hayo mabadiliko niseme pia hata mimi yananigusa. Kwa sababu ukiangalia moja kwa moja tuzungumzie Wamasai ni watu ambao ni wafugaji wa asili. Sasa inapotokea changamoto ya ukame inayosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi, siku hizi mvua hainyeshi. Na sisi Wamasai tumezoea kula nyama na maziwa. Lakini unaonaje jinsi gani mabadiliko ya tabia nchi yameweza kutuathiri? Sasa hivi hakuna maziwa kwa sababu hakuna mvua inayonyesha, kwa hiyo kama mvua hamna, majani hakuna. Kwa sababu sisi asilimia yetu au maisha yetu kwa ujumla inategemea mifugo.
Kwa hiyo hapo inapokosekana, kwanza inaleta stress kwenye familia za kifugaji, kwa sababu wengi hawajazoea mahindi. Kuna familia zingine hata tulikuwa tufahamu mahindi au unga, ukiambiwa mahindi unashangaa ni nini huyo mtu anazungumza, kwa sababu sisi tumekuta ng'ombe tu na mbuzi na kondoo. Kwa hiyo tunapokamua tunakunywa ni chakula imeisha, au inapochinjwa ni chakula imeisha. Kwa hiyo ilipokuja sasa hii changamoto ya kutokuwa na mvua nyingi, ng'ombe wanakufa kwa kukosa majani, au na huo ukame unasababisha magonjwa mengi kwa mifugo, kwa hiyo mifugo inakufa. Wamasai wamepata stress sana, kwa sababu ukiangalia mtu ambaye alikuwa ametegemea anakula tu na maziwa, uje umpe unga anashindwa kula. Kwa hiyo bila shaka anashinda njaa. Kwa hiyo akishinda njaa inasababisha stress. Jambo lingine sasa hivi ukiangalia jamii za kifugaji wilaya Ngorongoro mimi niliyotokea au Monduli, Longido, ni sehemu ambazo zimeathirika sana na masuala ya mabadiliko ya tabia nchi. Kwa hiyo unakuta kwamba kwanza wanaume, unajua wanawake sisi tumeolewa. Unakuta kwamba wanaume wengi wa Kimasai wameondoka kwenye maeneo yao au kwenye familia zao kwenda nchi jirani kwenda kutafuta nini? Kazi.
Wamehamahama kwa sababu hata nilikuwa nasoma taarifa ya Umoja wa Mataifa ambayo ni kitengo cha mazingira, wanasema kwamba 80% ya watu ambao wamehamishwa kutokana na haya mabadiliko ya tabia nchi, 80% ni wanawake.
Wamehama.
Na kwenye jamii ya Kimasai ni hivyo hivyo, wanawake wanahamahama sana.
Ni hivi. Wanahama kwa sababu unajua ukiwa unategemea mifugo na mifugo inategemea majani, kama hamna majani lazima ng'ombe wahamishwe. Na kawaida sisi wafugaji wa asili tunahamahama, lakini ukiangalia wanaohamisha wale mifugo ni wanawake. Lakini pia kitu kingine ambayo imetuathiri kikubwa, wanaume ambaye waliotuoa wengi wameondoka kwenda kulinda katika nchi mbalimbali,
Kwa pamoja na kwamba wanawake wanahama, lakini pia na wanaume wanahama kwa kiwango kikubwa na kuacha wanawake nyumbani.
wanaacha wanawake manyumbani na watoto. Kwa hiyo unakuta kwamba wanaoathirika ni wanawake, kwa sababu mwanamke huyu atakuwa anawaza chakula cha kuwapatia hawa watoto, anawaza majukumu yote ameachiwa yeye kama mwanamke. Kwa hiyo unakuta kwamba yule mama hata stress, zile stress zinamfanya yani apate msongo mkubwa wa mawazo. Lakini pia kunatokea na masuala ya changamoto ya chakula kwenye familia, kwa sababu kama ulikuwa unategemea mifugo alafu mvua hamna, ng'ombe wamekufa. Kuna mfano sasa hivi hapa tunapoongea, Dameri, sasa hivi hapa tunapoongea Wamasai wengi wamepata msongo wa mawazo, kwa sababu kipindi hiki hakuna kipindi ambapo mifugo wamekufa kuliko leo. Kwa hiyo unakuta kwamba zile familia zimekuwa maskini, zimekuwa na njaa kali. Kwa hiyo watu wamekuwa na stress double, kwa sababu pia imetokea hii changamoto nyingine. Kuna huu ukame unaosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi unasababisha wale mifugo kukosa malisho, na pengine unakuta kwamba ng'ombe, ndio maana unasikia kelele nyingi au mkwaruzano wa serikali na wananchi kwamba mifugo inaingizwa kwenye hifadhi. Ni kwa sababu kama huku unakoishi hakuna majani, na lazima serikali mara nyingi ikiona yale malisho ambayo Wamasai wameweka kwa ajili ya baadaye, wanaona kwamba ni maeneo ambayo yako wazi. Kwa hiyo yale maeneo yanamegwa, unakuta kwamba serikali ikikuta mifugo yako pale ambao wanawake ndio wanalazimika kuhamisha, wanaowajibishwa ni wanawake. Kwa hiyo mwanamke yeye anakuwa anapata adhabu au anakuwa tunasema ni ukatili, kwa sababu mwanaume anamwambia mwanamke ahamishe mifugo, alafu mifugo ikikutwa pale anayepigwa au anayeumizwa ni mwanamke na mtoto. Kwa hiyo pia mifugo inapohamishwa kwenda mbali, yule mwanamke na mtoto atakosa zile huduma za muhimu. Nasemea huduma ya afya,
Afya, elimu labda.
elimu. Kwa hiyo unakuta kwamba zile huduma za kijamii wanawake wanazikosa kwa sababu ya huo uhamisho, kuhamisha ng'ombe kwa ajili ya mabadiliko, kufuata maji, kufuata majani. Kwa hiyo haya yote yanasababisha ukatili, kwa sababu huko anakoenda anakutana na wanyama wakali, anakutana na wabakaji. Kwa hiyo yani kila kitu ovu imemzunguka mwanamke. Kwa hiyo haya yote ndio tunayosema ni ukatili wa kijinsia unaosababishwa na mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa sababu kusingekuwa nayo mabadiliko ya tabia ya nchi, mwanamke huyu angebaki pale kijijini kwake au angebaki kule kule alikokuwa anaishi, na maji yangekuwa karibu, chakula ingekuwa karibu, hospitali ingekuwa karibu. Lakini haya yote yamesababishwa na mabadiliko ya tabia ya nchi.
Wewe kama mama wa Kimasai ambaye pia unatoka kwenye jamii hiyo ya wafugaji kama ambavyo unasema, na sasa hivi unaiona jamii yako ikipitia kwenye hiyo hatari ama hilo janga la mabadiliko ya tabia nchi, lakini ikiwemo haya masuala ya ukatili, unaiona wapi jamii yako ndani ya miaka 10 ijayo? Kwa mfano, kama ambavyo tunaona kwamba wanasema ikifika mwaka 2030 athari zinaweza zikawa kubwa zaidi. Wewe kwa macho yako athari ambazo unazifikiria ama unaona kwamba zinaweza zikatokea ikifika hiyo mwaka 2030 ni zipi haswa kwa jicho lako, kwa kuiona jamii yako hivi sasa?
Kwa kweli kama mimi kwa masikitiko kwanza nasema kwamba ifikapo mimi kwa navyoona, kwa mtazamo wangu navyoona, ifikapo 2030 naona maisha ya wafugaji hasa makundi haya maalum, maisha yatakuwa magumu sana. Kwa sababu kwanza ukiangalia sasa hivi swala wimbi la magonjwa pia imekuwa ni kubwa sana, ambayo pia hiyo inasababisha kwa sababu unapokosa chakula na una option nyingine, una option B, ndio hapo hapo mwanamke anapoenda kujikuta kwenye mambo mengine mabaya ambayo ni tunasema rushwa. Unaweza ukaenda ukakutana na rushwa, anasema rushwa ya ngono, kama kuna sehemu wakati uko kwenye harakati za kutafuta chakula au kutafuta makazi, unakutana na hizo changamoto nyingi. Kwa hiyo kwa kweli mimi ninavyotazama ifikapo 2030 kwa kweli naona kwamba hali ya wanawake na watoto itakuwa ni ngumu sana.
Ukitupa mifano ya ndani zaidi, wewe kama mwanamke ambaye pia unaishi kwenye hiyo jamii, mifano mingine ni ipi ya ukatili haswa ambao unatokea kwenye jamii unaosababishwa na haya mabadiliko ya tabia nchi na ambayo umeyashuhudia wewe kwenye shughuli zako?
Mifano ambayo naweza kushuhudia, nimeweza kushuhudia ubakaji mwingi kwa sababu nimeshashuhudia wamama wengi ambao wamebakwa. Unajua maisha ya mwanamke wa kifugaji au mtoto ni tuseme ni ya mazingira kwa ujumla, kwa sababu kila saa yeye yuko porini, kila siku yeye yuko porini, kwa sababu anafuata kuni, anakuwa machungani, anafuata maji, yani maisha yake kila siku ni porini, misituni. Kwa hiyo nimekuta pia, nimeona, nimeshuhudia pia wengi wamepata ukatili wamepata adha ya wanyama wakali porini, kwa sababu kama ambavyo unajua sisi hatuna silaha yoyote. Kwa hiyo mnyama wowote mkali anapopita lazima ni rahisi sana kumzuru mwanamke. Kwa hiyo tumeshuhudia masuala ya ubakaji mengi. Pia tumeshuhudia watoto wa kike kukosa elimu, kwa sababu wao ndio rahisi, wao ndio wanahamishwa na mifugo kwenda mbali. Na hapo hapo pia wanawake kwenye masuala ya afya wanakosa kujifungulia hospitali, wanakosa kwenda kliniki kwa sababu wako mbali na zile huduma. Kwa hiyo tumeshuhudia, na hayo yote imesababisha pia, ukiangalia swala nzima la afya, wanawake wengi wanafariki, wanapoteza maisha. Wakati wanapojifungua pia wanapoteza maisha, na huo ni ukatili, kwa sababu unajua ile mila na desturi bado katika jamii yetu ni kikwazo katika maendeleo ya mwanamke na hata katika usalama wa mwanamke, kwa sababu hata unaposema basi umekuwa mjamzito, yani unakosa ile fursa kwa sababu yani kila kitu unachozungumzia wewe una haki. Kwa hiyo hata kudai kwenda kliniki. Kwa hiyo tumeshuhudia pia wamama wengi wanakuwa wanapoteza maisha kwa sababu ya huo umbali, kupelekwa umbali wa hizo huduma. Kwa hiyo kwa kweli ukatili ni mwingi ambayo tumekuwa tukishuhudia, na vipigo pia kwa wanawake wengi wanapigwa sana na hakuna pa kukimbilia, kwa sababu unapohamishwa kupelekwa huko porini, yani unakuwa vile umefanana na wanyama. Kwa hiyo unapigwa, unafanya, na sio tu mume wako, anaweza akapita mtu mwingine tu akakupiga. Kwa hiyo tumeshuhudia pia vipigo vingi sana.
Unaona kabisa kundi hilo liko pembezoni na linaathiriwa kwa kiasi hicho kikubwa, Rosi. Lakini uko watu kama wewe ambao tayari mna mashirika ambayo yanatetea hizi haki za wanawake na watoto, lakini pia yanakabiliana na huu ukatili wa kijinsia ambao unasababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Mnafanya nini, Rosi? Hebu tuambie.
Kwa kweli dada Mary nashukuru. Unajua haya mambo mimi nayazungumzia kwa uchungu kwa sababu ukiangalia masuala ya ukatili na mimi niliyapitia. Lakini pia kama taasisi tumekuwa na wakati mgumu. Tumejitahidi sana kati ya taasisi zinazotoa elimu au zinazopinga ukatili wa kijinsia kwa jamii za kifugaji, MIMUTI ipo namba 1. Lakini niseme tu kwa sababu nadhani Watu wengi wanatusikiliza na pia serikali pengine wanatusikiliza. Tumekuwa tukikutana na changamoto.
Ninakusikia.
Tutakuwa tukikutana na changamoto kubwa, na naomba tu wachukue kama changamoto. Tumekuwa tukiripoti kesi nyingi sana na tunashukuru Mungu kwa sababu tuna waziri sasa hivi kwenye idara hii ya maendeleo ya jamii, jinsia na wanawake na watoto ambaye ni Dr. Dorothy Gwajima.
Doris Gwajima.
Kwa kweli ni mama ambaye anapambana. Lakini sisi huku chini ambayo tuko kwenye ground ambayo tunaona tunayaibua hizo changamoto, tunakutana na changamoto kubwa ambayo imekuwa ni kikwazo.
Hebu niambie ni ipi hiyo?
Kikwazo kikubwa sana ni rushwa, na ambayo wamekuwa wakwamishaji ni polisi. Hata hapa sasa hivi ninawaza kwamba wiki zijazo nitafanya mkutano na waandishi wa habari, kwa sababu tumekuwa tukikutana na changamoto hasa kwa jeshi la polisi. Wamekuwa wasababishi wakuu wa masuala ya ukatili wa kijinsia, kwa sababu ukiangalia watu wamezoea, wamejenga mazoea fulani kwamba akifanya hivi, akimuua mwanamke au akiozeshwa mtoto wa shule au akibakwa, akishakamatwa na anawekwa ndani siku moja, ametoa rushwa, ameachiwa. Na tumeshuhudia nyingi. Mimi mwenyewe ni shuhuda, nimeshuhudia kesi nyingi nazopambana nazo mimi. Saa nyingine unatumia nguvu ya taasisi mpaka wewe binafsi inaweza kukugusa, kwa sababu sasa kama unaona kitu inafanyika live alafu na wewe mwenyewe ulipitia hiyo, inakupa changamoto sana.
Mashirika. Mashirika kama ya kwenu Rose, unadhani anaweza kuwa na suluhisho gani haswa ambazo zinaweza zikakabiliana na huu ukatili wa kijinsia ambao unasababishwa na mabadiliko ya tabia nchi? Kwa sababu podcast hii inasikilizwa na wadau wengi, pengine wanaweza wakajifunza kitu kutoka kwako kwa vile ambavyo wewe unafanya kutoka jamii ya kifugaji, lakini hata wao wanaweza wakafanya nini kuwa kama suluhisho kuhakikisha kwamba huu ukatili ambao unasababishwa na mabadiliko ya tabia nchi hauendelei ama hauendelei kuwa mkubwa, pamoja na kwamba haya majanga ya mabadiliko ya tabia nchi yanaendelea kutokea na kukumba dunia nzima.
Kwa kweli kwanza nichukue nafasi hii kuishukuru kwanza serikali, kwa sababu ukiangalia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, ukiangalia waziri wa Wizara hii ya Maendeleo ya Jamii, kwa kweli ni watu ambao wameonyesha nia thabiti ya kupinga live ukatili wa kijinsia. Japokuwa huku chini sasa kwenye ngazi za chini kumekuwa na watu ambao sio waadilifu, ambao wanaichafua serikali kwa namna moja ama nyingine, hususan kwenye rushwa. Kuna rushwa ya ngono, kuna rushwa ya fedha, yote hayo yanamlenga mwanamke. Kwa hiyo mimi kama taasisi sasa tunataka kurudi kuangalia, tumefanya utafiti kwamba hii sheria sasa inaonekana kwamba haitekelezeki kwa sababu ya baadhi ya watu ambao sio waadilifu. Kwa sababu sisi kama wadau tunashirikiana na serikali na sisi ni mkono wa pili wa serikali. Tunafanya na tunaibua hizi changamoto kwa jamii. Lakini tunapokwamia ni kwenye hivi vyombo kama polisi. Sasa sisi tumefanya utafiti tukaangalia kuna sheria za kimila za asili. Hizo ndio tena tunazitazamia, kwa sababu tunaona kwamba hizi sheria zingine za kisayansi zinatukwamisha na inatufanya tutumie nguvu nyingi na serikali pia kutumia nguvu nyingi. Kwa hiyo tunaangalia kwamba namna gani tunaweza kutumia sheria za asili za kumwadhibu mtu ambaye amefanya ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Kwa hiyo sasa kama taasisi tunarudi kwa jamii kutoa elimu au kuhamasisha, kujengea uwezo au misingi ile ya hizi sheria za asili, kuangalia ni namna gani tunaweza kuzipinga huu ukatili wa kijinsia.
Sheria hizo zimetofautiana vipi na hizi sheria za kisayansi kwa mfano, na kwa namna gani zinaweza zikasaidia kwa mtazamo wako?
Sheria hizi za asili nasemea kwa sababu mfano jamii hizi za Kimaasai ni jamii ambazo zina sheria zake. Kuna taratibu ambayo wazee wa mila waliweka, mababu zetu waliweka, na ni sheria ambazo zinaheshimika mno na zina utofauti, kwa sababu ukiangalia moja ya utofauti, kwanza hiyo sheria ya asili haina rushwa. Kwa hiyo ikiamuliwa jambo imeamuliwa, hakuna mtu anayekuja anayeweza kuzunguka ubuyu au kuja kinyume nyume, kwa sababu ikisemwa imesemwa, inatekelezwa, yani inaheshimika. Kwa hiyo hiyo ni moja ambayo kuna utofauti. Nyingine hutumie nguvu kubwa kama hii ya kwamba kila siku unaenda mahakamani alafu haki ipatikane unaenda polisi. Hile ni kikao, vikao vinakaa, vinaamua, zinapitisha. Hakuna kurudia mara mbili, ni siku moja inatolewa maamuzi na inatekelezwa na yule mtu anawajibishwa. Kwa sababu mtu anapotekeleza, mfano mwanaume amempiga mke wake au amemfanya chochote mtoto wake wa kike, kuna sheria ambayo imewekwa na wale wazee wa mila kwamba utapigwa faini kubwa na utanyang'anywa mke, na hiyo faini iliyopigwa bado utanyang'anywa mke, na siku utakapokuja kumrudisha yule mwanamke bado kuna faini kubwa na utatengwa mpaka ujirekebishe. Kwa hiyo hizo sheria zimewekwa, kuna za wanawake na kuna za wanaume. Kwa hiyo
Nielimishe kidogo dada Rose, hizi sheria zina tofauti gani na hizi mila na desturi ambazo mnazipigia kelele kwamba zinamkandamiza mwanamke na zinawekwa kwenye jamii kwamba ikisemwa imesemwa na mwanamke bado anaendelea kukandamizwa?
okay.
Kuna tofauti gani hapo na kwa namna gani mnahamasika kwamba hizi sheria zinaweza zikawa ndio suluhisho?
Nashukuru, hilo ni swali zuri. Unajua, katika jamii yetu ya Kimasai kwa kweli kuna mila ambayo ni nzuri mno. Kwa sababu kwanza ukiangalia makuzi ya mtoto wa Kimasai na mtoto na watoto wengine tunaoona au tuliokutana nao huko mjini, tunaona kuna utofauti mkubwa. Kwa sababu katika malezi ya Kimasai mtoto unapomzaa unamzaa, lakini sio wa kwako. Mtoto ni wa jamii. Mtoto ni wa mwanamke yoyote yule ambaye anaitwa ni mwanamke. Mtoto ni wa baba yoyote ambaye anaitwa ni baba. Kwa hiyo yule mtoto anavyokuwa, mtu yoyote anaweza kumwadhibu yule mtoto. Kwa hiyo hakuna mahali ambayo yule mtoto atapata nafasi ya kutenda maovu, kwa sababu kila mahali jicho lipo. Kwa hiyo wao wanakuwa wanaamini kwamba wewe mtoto wangu akikukutana na wewe hawezi kutenda kosa, kwa sababu anajua mama ananiona. Akimkuta mtu mwingine hivyo hivyo. Kwa hiyo wamejengewa hiyo misingi ya kumwamini kwamba mtoto sio mama yake tu Rose amemzaa au sio baba fulani amemzaa, no. Kwa hiyo ndio maana unakuta heshima au maadili kwenye jamii hii kwa kweli ni mazuri sana. Kwa hiyo kuna sheria pia za adhabu ambayo zipo, ambayo walikuwa wanazikwepa kwa makusudi kutomwajibisha mtu ambaye anamfanyia mwanamke ukatili. Lakini kumbe kuna sheria ambazo tukimhamasisha sasa huyu mzee kwamba na sisi kama wanawake tunaomba hizo sheria zitumike pia kuadhibu wale ambayo wanamkatili mtoto. Tunamhamasisha kwanza kujua umuhimu wa mtoto pia wa kike, kwa sababu hizo sheria zingine zinatumika kuadhibu wanaomfanyia wa kiume, ni mtoto wa kike tu amebaguliwa. Kwa hiyo hizo sheria tunakaa sasa na wazee wetu kwamba kuna umuhimu sasa wa kutumia hizi sheria kupinga ukatili wa kijinsia dhidi ya watoto na wanawake. Lakini pia kuna kitu kama coalition ya kimila ya Wamasai ya wanawake ambayo inaitwa Alamal. Yaani Alamal ni coalition ya wanawake au muunganiko wa wanawake wa Kimasai ambayo watu wanatumia kama kumwadhibu mwanaume.
Muunganiko.
Mfano kuna vitu vingine ambavyo lakini itabidi tu nielezee, itamsaidia mtu. Kuna mfano mimi na mume wangu tunaweza kuwa na mtoto alafu tukamharibu yule mtoto. Ule ile baraza, tuseme sijui ni baraza la wanawake, ile itawaadhibu nyie wote wawili, na hakuna mtu yoyote, hakuna mzee wa mila, hakuna mwanaume yoyote anayeweza kuingilia hiyo coalition ya wanawake wa kimila.
Wakishaamua wameamua.
Wakishaamua wameamua, na wanaweza wakazunguka mwezi mzima. Kwa hiyo wanawake wakitumia hiyo pia kufanya kupinga huu ukatili, kuna uwezekano mkubwa, kwa sababu hamna mwanaume anayeweza kuingilia. Kwa hiyo ni kitu ambayo tunawaza kwamba kama taasisi tunataka tuijengee uwezo ili iwe na njia, mbinu za kuweza kutumia hiyo kimvuli ya hiyo alama kuhakikisha kwamba watawajibisha wale watu ambaye wanafanya ukatili dhidi ya wanawake na watoto.
Wow. Hey, Rose umenielimisha sana, nilikuwa sijui hicho kitu binafsi na natumaini pia msikilizaji wa podcast hii amejifunza kitu.
Yes, na niongezea hapo hapa kwenye hizi jamii zingine tuna Wamasai kuna vitu tunasikia tunasikitika. Mfano wanasema kwamba baba amembaka mtoto wake au mjomba amembaka mtoto wake. Yaani sisi kwenye jamii yetu tunashangaa na tunashtuka. Kwa hiyo katika jamii yetu ikitokea kitu kama hicho, yaani hiyo coalition ya wanawake unachukuliwa kama wewe na mke wako mlifanya hivyo, mnachukuliwa mnaenda mnapelekwa nje, dume la ng'ombe linachinjwa, inatolewa ule utumbo wa ndani wote umejaa ile nani yote ya ng'ombe, inafungwa, alafu unavalishwa kama tai, alafu wanatafuta nani kama toothpick, wanachoma hivi huku unaimbua nyimbo za aibu, inatobolewa hivi. Kwa hiyo hayo manani yote inakuvaa mwili mzima.
Huku unaimbiwa yani nyimbo ya aibu ya aibu,
Kwa hiyo unaona umuhimu kabisa wa wadau wa maendeleo, serikali kwa pamoja kurudi nyuma na kuziangalia hizi sheria za kimila zilizowekwa kwa ajili ya kuzibadilisha kwa namna moja ama nyingine kulingana na mazingira ya sasa
au kuzitumia sehemu ambayo tuna uwezo wa kuzitumia tuzitumie, kwa sababu pia tukitumia zote kwa pamoja, kwa sababu mara chache sana tunafanikiwa kutumia hizi sheria za sayansi, kwa sababu tatizo ni hilo, na mwanadamu siku zote ni mgumu kumlinda, kwa sababu mbali na kuwa serikali wanapiga kuna taasisi ya kupambana na rushwa, lakini bado kuna watu huko chini wanakula rushwa.
kisayansi.
Kwa hiyo tumeona kwamba tukizitumia zote kwa pamoja tutaweza kufanikiwa.
Na hapo tumefikia mwisho. Asante sana Rose.
Nashukuru sana.
Umenipa stori nzuri sana za Kimasai.
Nashukuru sana. Siku nyingine tutakupa nyingine.
Yaani nimejifunza sana kwa kweli. Natumai pia msikilizaji ameenjoy na amejifunza, lakini kitu kikubwa sana ambacho umesema hapa, namna ambavyo mnatumia mbinu mbalimbali kukabiliana na ukatili wa kijinsia ambao unasababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Natamani pia msikilizaji ambaye ananisikiza sasa aweze kutuandikia yeye anaona kwamba ni mbinu gani nyingine ambazo zinaweza kutumika.
Ambazo zinaweza kuongezea, yes, kuongezea kutumia pamoja na hizo ambazo na mimi nimezitaja, na mimi napenda pia kujifunza, maana pia nguvu za pamoja naona pia ni sehemu pia ya kuweza kupunguza au kutokomeza ukatili wa kijinsia, kwa sababu sauti moja au nguvu moja haiwezi ikafanya ikaleta mabadiliko, lakini wote tukiungana kwa pamoja, serikali, wadau, wananchi, wote tutaweza kutokomeza na tutaupiga mwingi. Kwa hiyo karibuni wote Mimutye, karibuni yoyote vile ambaye anahitaji kwenda kufanya miradi katika ya mabadiliko ya tabia ya nchi na ukatili wa kijinsia katika jamii za kifugaji, Mimutye tunawakaribisha sana.
Asante. Andika kwenye comments hapo msikilizaji, kama Rose ambavyo ametushauri hapa, tuandikie kwenye comments zetu kwenye YouTube, lakini kwenye Twitter pia tutag pale, tuambie unadhani ni mbinu gani nyingine zinaweza kutumika kukabiliana na ukatili wa kijinsia ambao unasababishwa na mabadiliko ya tabia nchi. Leo hapa nimekuwa na Rose Mjilo ambaye ni mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali linaloshughulika na masuala ya ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto kwa jamii za kifugaji. Linaitwaje Rose?
Linaitwa Mimutye Women Organization. Mimutye ni jina la Kimasai, lakini pia ina maana kwamba never late, lakini pia ni jina ambalo wanawake wengi wanatumia kama jina tu. Yes. Kwa hiyo niwaambie tu kwamba nafurahia kukutana na wewe kwa sababu kila nako tupa jicho hichi nakutana na mwanamke.
Asante sana Rose.
Kwa hiyo niwaambie tu wanawake ni viongozi na lazima tuongoze Afrika.
Asante sana. Tanzania Adapts, tu follow kwenye akaunti yetu ya Twitter, lakini pia tusikilize kupitia platform zote ambazo unaweza uka access podcast yako. Mpaka wakati mwingine, mimi ni Mary Goret Richard.
Tanzania Adapts Podcast.